Hii ni taarifa kupitia official channel ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Anasema mpaka sasa tumepoteza ndugu zetu 57 katika maafa wilayani Hanang' mkoani Manyara. Ndugu zetu wengine 85 waliojeruhiwa wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa mkoani Manyara, hospitali ya wilaya ya Hanang' na kituo cha afya cha Gendabi. Anaendelea kusema, nimemueleza Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kupitia idara ya uratibu shughuli za maafa na serikali ya mkoa kuhakikisha yafuatayo: 1. Serikali igharamie mazishi ya ndugu zetu waliotutoka. 2. Serikali igharamie matibabu ya majeruhi wote. 3. Serikali iwape makazi ya muda waliopoteza makazi yao. 4. Vitengo vya taasisi zote za serikali zinazohusiana na maafa kuwepo eneo la tukio na kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha hali inarejea kawaida. Na 5, kufanya tathmini ya maafa haya. Wakati huo serikali ikiendelea na juhudi hizi, tunaendelea kuweka katika dua ya maombi wote walioathirika na maafa haya. Endelea kufuatilia Come TV Tanzania Matukio.